Salamu alaikum ndugu wasikilizaji, katika mfululizo wa vipindi vyetu vya uanzishaji wa bustani za mboga mboga, katika kipindi cha leo tutazungumzia jinsi ya uanzishaji wa bustani za nyumbani. Tutazungumzia uchaguzi wa eneo, vipi eneo linatakiwa liwe. Kwa kawaida bustani ya nyumbani inatakiwa kuwepo karibu na nyumba, lakini isiwe tatizo kama mkulima atakuwa hana eneo karibu na nyumbani, anaweza kwenda mbali kidogo, angalau hata mita 100 kutoka nyumbani kwake. Lakini eneo liwe linaingiza jua au mwangaza wa jua isiyopungua masaa 6. Eneo pia liwe halituamishi maji kwa muda mrefu. Vile vile tutazungumzia uchaguzi wa mazao. Uchaguzi wa mazao katika vibustani vya nyumbani pia unaangalia na misimu ya hali ya hewa tulionayo. Tuna misimu minne katika kisiwa chetu ya hali ya hewa. Tuna msimu wa kaskazi, tuna msimu wa vuli, tuna msimu wa mvua nyingi au tunaita masika, vile vile tuna msimu wa kipupwe. Kwa hivyo katika uchaguzi tuna haja ya kuangalia na hivyo vipindi. Mfano, katika wakati wa kiangazi, mazao yanayohimili kiangazi ni pamoja na bilingani, mchicha, vitango pamoja na nyanya. Kwa kipindi cha mvua, yani masika, mazao yanayoweza kustahimili ni pamoja na bilingani, mriba, majani ya kunde na bamia. Kipindi cha baridi au mvua ndogo ndogo, mazao mengi kipindi hichi yanaweza kuota na kuendelea vizuri kwa sababu hali ya hewa inasaidia uotaji wake. Mazao yanayolimwa katika kipindi hichi ni pamoja na kabeji, vitunguu, tungule, figili, karoti na mengineo. Vile vile katika kipindi cha mvua ndogo, yani mvua za vuli, tunaweza kupanda tungule, bilinganya, vitunguu na kadhalika. Sasa pia tuangalie jinsi ya uchaguzi wa mazao au mboga mboga. Kuna mboga mboga zinazopandwa moja kwa moja kama vile vitango, maboga, bamia. Lakini kuna na mazao yanayohitaji kuwekwa katika vitalu au kuoteshwa mwanzo katika vitalu. Mazao haya ni yale yenye mbegu ndogo ndogo kama vile kabichi, bilingani, tungule, vitunguu maji na kadhalika. Kwa hiyo mbegu hizo ndogo ndogo zitahitaji kutayarishiwa kitalu. Vipi tunaweza kutayarisha kitalu? Na hivyo hivyo katika vitalu viko aina tatu kuu za vitalu. Kuna kitalu kinachooteshwa moja kwa moja ardhini, kuna kitalu kinachoinuliwa juu katika uchaga, kuna kitalu kinachooteshwa katika vyombo kama vile mabeseni au madoo. Jinsi ya kutayarisha kitalu katika ardhi: safisha eneo, chimbua vizuri, buruga, tengeza tuta kwa mujibu wa mbegu ulizonazo. Changanya mbolea vizuri, tengeneza mifereji midogo midogo au michirizi midogo midogo katika tuta hilo. Masafa ni sentimita 10 kutoka mstari hadi mstari. Nyunyiza mbegu zako katika mistari hiyo, na kama mbegu ni ndogo zaidi kama ile ya mchicha, unaweza kuichanganya mbegu hiyo na mchanga. Baada ya kunyunyiza mbegu, funika vizuri kwa majani, mwagilia. Mbegu zikianza kutoka, weka kivuli, ondosha majani ya malchi, baadaye weka kivuli. Baada ya wiki 2 au 3, unaanza kupunguza kivuli pamoja na umwagiliaji wa maji ili kuifanya miti kuwa yenye ustahamilivu wakati utakapoipeleka shambani. Mwishoni, napenda kusisitiza wale wote wanaotaka kuanzisha vibustani vya nyumbani wachague maeneo mazuri yaliyo karibu na nyumba zao, lakini pia yanayoingiza mwanga wa jua wa kutosha. Naomba wasiliana nasi, baki kutuangalia siku hadi siku. Tumia nambari unayoiona hapo chini ili kuwasiliana nasi.